Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na aliyekuwa mpenzi wake Kevin Sowax. Kuna video hapa ambayo Hamisa Mobetto anamzungumzia Kevin Sowax. Watu wengi walikuwa walifahamu hili kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax wameshapigana chini, lakini kwenye video hii Hamisa ameweka wazi jambo hilo, lakini mashabiki mbalimbali wao wamekuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na tukio hili la Hamisa Mobetto kuachana na Kevin Sowax. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba yani Hamisa mapenzi yamemkataa kama mimi, akaweka emoji za kucheka. Ndio maana nimejikita tu kwenye upishi. Moja kati ya wanawake ambao mapenzi yamemkataa ni huyu Diana. Anadai ya kwamba yeye alivyogundua mapenzi yamemkataa basi alijikita kwenye upishi. Kwa hiyo hata Hamisa Mobetto nafikiria Diana anakushauri kwamba wewe mapenzi yameshakukataa, jikite tu kwenye biashara zako za nguo na mambo mengine, achana na mahusiano kabisa. Hebu acha tumsikilize Hamisa Mobetto amezungumza nini kuhusiana na aliyekuwa mpenzi wake Kevin Sowax. Video yenyewe ni hii hapa.
Oh, sina mahusiano. I'm very much single. Yes, siko katika mahusiano yoyote. Niko single. Yes.
Na shemeji yetu Kevin.
Ah, yule tuliachana.
Ah, muda gani sasa hivi toka mmeachana na Kevin?
Amda kidogo, mbona vile trend social media.
Ah, nini sababu ya kuachana na Kevin?
Yes. Hakukuwa kuna sababu maalum tuseme labda sisi kama wenyewe, lakini ni uswala ambalo moja tu lilikuwa ni umbali, tuko mbali, yuko busy, niko busy, but he's a very nice guy and he has so any I appreciate him, I will always do, but ndo hivyo tu, yani our path had to cross in one way or another, but then ndo hivyo.
Nafikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameitazama video hiyo, video ambayo imewasikitisha watu wengi wakidai ya kwamba mbwembwe zote zile mkasema ndoa hivi karibuni, ndoa tunayo au hatuna, tunayo, lakini leo hii mmepigana chini. Kweli mapenzi yamekukataa. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake mengi sana kuhusiana na video hii, wengine wakihoji kuhusiana na sauti ya Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hivi siku hizi mpaka sauti zinafanyiwa sajari jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi yamekukataa wewe mbwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja nije tujiunge wote mwaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani hapa ndo nampendaga zaidi, anasonga mbele kama hajui jambo lolote. Kwako Kevo. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini sauti akaweka emoji za kucheka, kopi ya Wema, kwamba sauti amekopi ya Wema Sepetu. Yeye huyu hapa yeye akaandika maoni yake akisema kwamba yani huyu dada yetu wa taifa kazi yake ni kutembea na wanaume ya watu, alafu anaanza kujishaua eti tuliachana, kisauti fulani hivi cha maigizo, kwamba Hamisa Mobetto yeye kazi yake kubwa kabisa ni kazi yake kubwa kabisa ni kuhusiana na kuachana, yani anachukua wanaume za watu alafu anadai ya kwamba tuliachana. Lakini huyu hapa akaja akasema da, hadi nimelia jamani, naogopa mapenzi mimi. Hamisa na kila kitu, ni mrembo lakini hadumu kwenye mahusiano. Wabaya wanaolewa, haki ya Mungu, lilia bahati usililie uzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nguo nazo zinabana hadi sauti imelia sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kasema but she's every au masikio yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshikaji ashakula kapesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umbali sio shida. Anachokiona kwa huyu dada, umbali sio shida. Ninachokiona kwa huyu dada, ana roho ya kutoka kwenye mahusiano, Mungu amsaidie. Yani umbali sio shida. Anachokiona ndani ya Hamisa Mobetto, ana roho ya kutoka kwenye mahusiano. Mwenyezi Mungu msaidie Hamisa, nampenda ila naogopa Hamisa nampenda ila naogopa kukosana na Diamond Platnumz. Anampenda sana Hamisa, Lakini anachokiogopa yeye ni kukosana na Diamond Platnumz. Tia maoni yako hapo chini.